Hans, nataka uwe mkweli. Matola, Simba, viongozi wa Simba pamoja na mashabiki, ni muda wa kumpa imani Matola, anaweza kuivusha Simba.
Binafsi nadhani Simba bado anahitaji better coach. Anahitaji better coach. Lakini huyo kocha akija pia anahitaji mazingira rafiki. Unajua anaweza kaja Pep Simba na tukamuona rubbish ndani ya muda mfupi, kwa sababu mazingira ya yeye kuperform na kuonesha wonders zake yako vizuri, kuna question mark.
Yo.
Mimi ndo maana nina heshima kubwa sana na Fadlu Davids. Fadlu alifanya kazi kubwa sana na ngumu, pengine kwenye mazingira magumu sana na viongozi wagumu pale Simba. Unajua Fadlu kila kifungwa mechi za maamuzi alikuwa anatoka anabainisha makosa.
Kabisa.
Nahitaji quality kwenye kikosi changu. Nahitaji kuwa na miundombinu sahihi ya wachezaji wangu kutrain. Nahitaji kuwa na mazingira mazuri ya mimi kufanya kazi.
Dakika za mwisho akasema anahitaji X factor.
Of course, kwa sababu X Factor anaweza kuamua mechi hata kama mmezidiwa, kwa uwezo wake binafsi akaamua mechi.
Ndio. Na tulisema hapa kwamba Mpanzu yupo. Sitaki kutoa kwenye kile ambacho nimekuuliza. Ulikuwa unaendelea kuzungumzia juu ya Matola kwamba Simba wajaribu kuongeza ama kuleta kocha mwingine bora zaidi ya Matola.
Ya, wanahitaji kocha bora zaidi kwa sababu Matola anaweza kuwa ni kocha mzuri kwa siku moja, siku mbili kama caretaker.
Yeah.
Lakini sioni kama ni kocha ambaye anaweza kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi kwa muda mrefu. Na hilo liko wazi, hata Simba wao wenyewe wanalijua, ndio maana hawampi timu moja kwa moja. Wangekuwa wana imani na yeye, wanajua kwamba ana quality hiyo ya kuiongoza Simba na kuipeleka wanakotaka iende, wangempa timu mazima.
Vigezo vya elimu unaweza unapiga tiki vigezo vya elimu. Lakini wewe shaka yako ni ipi? Kwa sababu ni mwalimu ambaye amekwenda darasani na amesoma na ana uzoefu mkubwa, amepita karibu chini ya makocha wa kigeni karibu 15. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana vitu vingi huyo.
A football coach must be a tactician. Sifa ya kwanza. Yani lazima uwe tactician.
Yeye Matola sio tactician.
Anaweza kuwa tactician lakini wa kawaida.
Okay.
Unajua tactician anatengeneza approach nzuri ya mechi kuanzia siku moja kabla ya mechi, mechi ikianza, mechi ikiwa inaendelea.
Hansi, game umeitazama, nataka tuangalie Simba. Matola jana kwanza aliingia na mfumo gani na lengo la huo mfumo ulikuwa nini? Alafu pia tuangalie Azam FC chini ya kocha Ibenge waliodhibiti wapi Simba. Tuangalie kwanza Simba.
Yeah, nadhani kwa Matola ni copy and paste kwa kile ambacho alikuwa anakifanya Fadlu kwa maana ya mfumo.
Okay.
Ingawa matumizi ya wachezaji kuna namna yalikuwa yanabadilika. Wenzangu wamezungumza kuhusiana na Spearman, wakati unatoka nyuma. Of course, kwenye football huwa nazungumza kuna kitu kinaitwa WM rest defense. Hii rest defense mtu anaweza kaona ni kitu cha kawaida, lakini makocha wote duniani ambao wanajielewa na kujitambua wanasisitiza sana kuwa na rest defense ambao ni bora zaidi. Rest defense ni nini? Ni pale ambapo unatoka nyuma unajiimarisha kiulinzi in case ukipoteza mpira kwenye transition au kwenye kipindi cha mpito, basi unakuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kukabiliana na wachezaji wa timu pinzani. Mara nyingi sana rest defense za wenzetu huwa wanabaki na wachezaji watano. Hata Fadlu Davids alikuwa anabaki na wachezaji watano. Fadlu Simba yake ukiitazama ikiwa inatoka nyuma, utakuta Zimbwe anabaki, masenta baki wawili wanabaki, and then Kapombe yuko juu muda wote, si ndio? And then mbele yao sasa kuna namba 6 wawili, ni aidha ni Kagoma na Ngoma au Ngoma na nani na Debora Fernandes, wote ambao walikuwa wanaanza. Kwa hiyo ukitazama Zimbwe kabaki, masenta baki wawili wapo, ina maana wametengeneza back three ya uongo, lakini mbele yao kuna namba 6 wawili. Kwa hiyo Simba wanatoka nyuma wakiwa na rest defense ya wachezaji watano. In case wakipoteza mpira wakiwa wanashambulia kwenye transition, labda wakawa pressed wakapoteza mpira, kuna wachezaji watano ambao wanaweza kudeal na counter attack ya timu pinzani ambayo imewakamata kwenye transition. Hiyo ni rest defense. Lakini kuna walimu ambao Rest defense yao nyuma hawabaki na masenta baki watatu, watabaki masenta baki wawili, kisha fullback mmoja ataingia ndani kuungana na namba 6 wawili. Jiuliza ni nini ambacho kilikuwa kinatokea? Matola alitoa maelezo ya namna gani? Kwa sababu ni maelezo ya mwalimu, tunatoka vipi nyuma, tunatengeneza rest defense ya namna gani in case tukipoteza mpira kwenye transition tunaweza kukabiliana na Azam ambao walikuwa ni wazuri kwenye counter attack. Kwa hiyo lazima moja kwa moja uanze kumnyoshea Matola kwamba alikuwa anataka watu watoke nyuma vipi, tunaweka hapo. Haya, tunarudi kwa wachezaji. How comes mna concede magoli ya namna hii? Mimi jana nimeangalia Simba walikuwa na defend kama watoto wa chekechea. Vidudu kabisa, yani watu ambao hawana misingi ya football.
Ila usisahau idadi, umetoka kuzungumza, walikuwa na idadi ndogo kwenye kuzuia.
Of course
Kwa hiyo wakati mwingine wanahukumiwa na idadi na sio namna ambavyo wana, kwa sababu mmoja akienda wamepungua, cross inapigwa, open space, watu wana score.
ni sahihi. Kabla ya kufika nyuma bado wangeweza kufanya vizuri zaidi. Yani kabla mpira haujafika kwenye zoni ya Simba, kuna sehemu alitakiwa kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia goli la kwanza ni pressing ya Himid Mao, si ndio? Himid Mao amepress, mpira umekwenda kwa Akaminko. Akaminko ameishi na mpira kwa sekunde zaidi ya 7, anatafuta wapi aweke pasi. Alikuwepo Morris Abraham, nadhani alikuwepo Kibu Dennis. Wangeweza kumpressurize Akaminko. Kama sio kumpressurize, basi wangeweza kuziba passing option ya yeye kuweza kuona shimo kuweka pasi kwa Feitoto. You see, lakini hawakuweza kufanya hivyo vitu, wamemwachia mwanya mkubwa sana. And then lazima pia usifie awareness ya Pascal Msindo kwenye lile goli, kwenye ile build up. Kwa sababu kwenye football kuna kitu tunaita third man runner. Si ndio? Pascal Msindo alifanya hiyo movement ya mtu wa tatu. Yaani Pascal yuko pembeni, yeye ni fullback, ulikuwa unatarajia afanye movement ya kuoverlap kupitia pembeni. Lakini wakati anaona Akaminko ana mpira, hakuwa pembeni, badala yake aliingia ndani alipokuwa Feitoto na kumchanganya Kante. Kwa hiyo Fei akapokea mpira akiwa free na kupata space na muda wa kupiga pass kwenda kwa Saduni pembeni.
Na ukumbuke mimi naungana na wewe Hans, wakati movement inaanza ya Akaminko, Simba walikuwa huku.
Yeah.
Kwa hiyo idadi ikawa ndogo kwenye mstari
Mstari wa kwanza. Yaani unajua Akaminko amepokea mpira akiwa kwenye zoni ya 8, eneo la namba 6.
ya upande wao.
Mbele yake kuna Morris Abraham, kuna yani wale wawili wangeweza kufanya vizuri kublock angle ya Akaminko kupiga pass kwenda kwa Feitoto.
Distance ilikuwaje ya kufika kukaba?
Yani kosa la kwanza limeanzia pale, kwa sababu wewe ukiwa ni mshambuliaji, tunapopoteza mpira wewe ndio defender wa kwanza. Lazima uweke pressure kwa mtu ambaye ana mpira.
Ni sahihi.
Kama hauendi kumpressurize mwenye mpira Akaminko.
Maanake kama pia uendi kuweka pressure umechoka.